Kiongozi mkuu wa Irani Ayatollah Ali Khamenei leo amekutana na kundi la wataalam mjini Teherani, huku akilaumu Marekani na baadhi ya nchi za Ulaya ambazo zinadai kuleta amani na utulivu Mashariki ya Kati kwa kuchochea mvutano wa kikanda na vita katika eneo hilo. Alisema lazima watokomee kutoka eneo hilo ili nchi za Mashariki ya Kati ziweze kuishi kwa amani. Alisema kuwa anaomboleza kifo cha kiongozi wa Hezbollah Hassan Nasrallah, lakini hakuahirisha mkutano wake na wataalam kwa sababu maombolezo ya Irani ni ya nguvu ya kuhuisha na kuendesha. Agizo la kurusha makombora huko Israel siku ya Jumanne lilitolewa na kiongozi mkuu wa nchi hiyo ambaye bado yuko katika eneo lake salama. Afisa mkuu wa Irani alisema Irani ilishambulia Israel usiku wa Jumanne kwa zaidi ya makombora 200, ambapo jeshi la Israel limedai kuwa haijaleta athari yoyote katika nchi hiyo. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema kuwa Irani imefanya kosa kubwa kuishambulia Israel, ambapo ameahidi kuwa Israel italipiza kisasi. Taarifa hii inakuja huku Irani asubuhi ya leo ikiwa imerusha roketi za makombora 100 kaskazini mwa Israel, vyombo vya habari vya Israel vimeripoti.
Kwenye maisha tunapitia mengi, vikwazo, changamoto, misukosuko na mikasa. Hayo yote ni katika maisha tunayoishi. Tuna mengi tuliyopitia, visa vilivyotuachia maumivu makali na majeraha yasiyofutika kwenye nyoyo zetu.
Inafanywa na maskari magereza hapa, lakini central government pia wanajua. Ndio maana hata unapolalamika hawawezi kuchukua hatua hapo. Wao balozi ukimweleza, wao wanasema hawana hiyo. Na unapotoka jela hivi vitu vyote unanyang'anywa.
Global TV inakukaribisha wewe mwanafamilia, kama una mkasa, simulizi za kweli za kusisimua kuhusu maisha yako. Karibu share nasi kwa ajili ya kuburudika, kujifunza na kuelimika. Wasiliana nasi kwa simu namba 0752681291.